Sasa asanteni sana kwanza, mmeweza mkatuheshimisha mkapita kwenye mashindano haya ya nusu fainali. Tumeingia fainali, lakini mwalimu aliwaambia kwamba tumetoa ahadi ya kuwapa milioni 15 kwa goli moja, lakini tulikubaliana kwamba tunabakiza milioni 5 kwa goli, milioni 2.5 inaenda kwa yule aliyefunga na 2.5 inaenda kwa yule ambaye alisababisha ile goli. Sasa pasi ya mwisho kwenye mechi ya Zanzibar ilikuwa sio pasi bali ilikuwa ni faulu, lakini faulu ilisababishwa na Mukwala. Kwa hiyo tunachukulia kwamba yeye ndio aliye assist. Na milioni 10 zinazobakia mtagawana nyinyi wote pamoja. Sasa manager, yuko wapi manager? Oh, coach.
Uko mbali cholanga jo.
Basi coach. So the remaining 10 million, do the scorers also get from that?
Yes, the manager will split it like we split Mama Samia's money the same.
Yeah. Even if they're getting 2.5 million, so they might get 2.8 million. Or okay, I was just trying to joke, huh?
Yeah, depending on the split.
Okay, kwa hiyo mtapata hizo. For those who know English, who don't know Kiswahili, tumesema manager kwamba zile milioni 10 ni wachezaji waliobakia wote. Sasa mtakaa na mwalimu mjue kwamba wale waliopata milioni 2.5 wanaongezewa kwenye ile za kwao au wanabakia na hizo, maanake wakibakia nazo basi hao wengine wanapata zaidi kidogo. Kwa hiyo nyinyi mtakaa muamue. Lakini Mungu na huyu ni rafiki yangu, ni jirani yangu. Mara ya kwanza tulipotoa na yeye akahamasika akatoa milioni 5.5, ndio maana imekuwa zaidi. Na kuna wengine vile vile wametoa, ndio maana ikafika 15. Sasa Mungu akijalia, atamwambia mwalimu na wewe kwamba tunapocheza fainali inaweza kawa zaidi ya milioni 20, 25. Hizi ni za wapenzi tu, zile za mama tofauti, zile za Mo tofauti na za klabu tofauti. Hizi tu wanachama wanafurahi, kwa hiyo na wao wako tayari kuchangia, lakini mwanachama hawezi kuleta pesa, kwa inakuwa ni mtu tu anawakusanyia ili tunaweza. Kwa hiyo nataka mfanye bidii ili tuweze tukashinda hii kikombe, na mimi kwa uzoefu wangu naamini kabisa hili kikombe tutalichukua. Sawa. Mohamed, ujue kwamba kila siku niliambia mwanzoni kabisa Tunisia pale kwamba asubuhi ndio tunamaliza kazi. Kwa hiyo Mungu ametujalia tunaenda kucheza kwao, kwao tupate goli moja basi, haina haja kutafuta goli 2 na 3. Goli moja tu, tukishindwa kabisa ni draw, basi hapa kazi itakuwa rahisi. Kwa hiyo tunawaombeni kwamba muendelee na mazoezi ili tuweze tukawa fiti zaidi kucheza na fainali. Kwa hiyo mimi nitamkabidhi mwalimu ili huyu bwana kampuni yake inaitwa Usangu Logistics, ni msafirishaji wa mizigo kwenda nchi za jirani. Dakika moja.
Kabidhi vizuri ashike.
Mr. President, we want to say thank you to you and Mr. Ramshak for the support you've been giving us all through the competition. We really appreciate the effort you guys are giving us and for your time being in every game we are playing. We really appreciate that. And we will do our best to make sure we don't only play the finals, but to win the cup, because a finals is not played, the finals is won. But for now, we have to concentrate on the other objective, which is the NBC Premier League, and starting with the game of tomorrow. So we need to do our best first to win that game in order to continue with the other games coming up. So we thank you very much for your time, your presence, and the efforts you guys are giving us. We'll do our best to make you guys proud. Thank you.